Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh katika hikma zake, anasema law alima alabdu maqasid alaqdar labaka min sui dhannihi birabbih. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema law alima alabdu maqasid alaqdari labaka min sui dhannihi birabbih. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Anasema law alima alabd, lau mja wa Mwenyezi Mungu yoyote yule, lau angelijua siri zote, lau alima alabd maqasid alaqdar, siri zote za makusudio za kila jambo, makusudio ya kila jambo alilokadiria Mwenyezi Mungu litokezee kwa kiumbe chake. Moja katika imani, nguzo za imani sita, imani al-iman bil qadar khairihi wa sharrihi, kuamini kwa qadar, kila alichokadiria Mwenyezi Mungu lazima litatokeza. Ikiwa wewe unaliona mbele yako khairi yako au shari, iko shari ndani yake, masaibu hukufikia, matatizo, umetokezewa na kuumia na jambo lolote ile ambalo binadamu halipendi limemfika, maradhi mengine yanatesa kweli kweli, lakini aseme alhamdulillah ala kulli hal, kwa sababu shote tujue kwamba Mwenyezi Mungu amekusudia likufike. Mwenyezi Mungu anasema ni Subhanahu wa Ta'ala, anasema qul, sema ya Muhammad, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, halitufiki jambo ila Mwenyezi Mungu ameshatuandikia litufike. Na usifikirie kama jambo limekukosa wenzako wote limewafika ila wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma asabaka lam yakun liyukhtiak, lilokusibu lilokufika halijawa lijakusudiwa likukose. Wama akhtaaka lam yakun liyusibak, na ile ambalo jambo halijakufika wewe umepenya chupu chupu, basi ujue kwamba lam yakun liyusibak, halijakusudiwa likufike. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu analeta kwa hikma kubwa sana, Arhamur Rahimin, kakuumba na kwa rehema zake na kuruzuku mambo yote, na jambo linapokufika usije ukasikitika ukanung'unika, mbona watu hawana, jambo limenifika mimi tu. Usitizame la watu, kila mmoja Mwenyezi Mungu amemkadiria kwa rehema. Jambo zuri litamfika mtu na jambo baya litamfika, jambo asilopenda la kuchukiza la kutesa. Naam, stahimili tu, stahimili, kwa sababu kuna ilmu kubwa ndani ya kila kadari inakufikia. Ukiwacha kwamba mambo mengi tunayofanya sisi, vitendo vyetu yale yanayotufika kutokana na mimma kasabat aidikum, kutokana na uchumi wa mikono yenu wenyewe. Umefanya maasi, limekufika jambo, umeanguka ghafla, umevunjika mkono au umeumia, umechunika ukaumia sana, umetetereka, jambo lote linakufika wewe, sema alhamdulillah, pengine makosa niliyofanya Mwenyezi Mungu ananiondoshea hapa hapa duniani. Kwa hivyo jambo lile nililofanya kosa sitolikuta katika hesabu yangu kesho tena, limshafutika. Wayafu an kathir, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasamehe sana. Kwa hivyo usikae ukatafuta siri za aqdar. Mwenyezi Mungu amekadiria, kama atakufunulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama atakufunulia ukaona, law alima al-abd maqasid al-aqdar, lau ungeliona mja makusudio ya kila jambo, ikiwa jambo la kheri, Mwenyezi Mungu amekutakia kheri, ufurahi, moyo wako tulie, imani zidi. Au kama kumekufika jambo katika masaib, mambo yamekusibu, usibu kwake kumesababisha wewe kuondoshewa na makosa yako mengi na dhambi zako nyingi. Basi angetufungulia Mwenyezi Mungu akitufunulia tukaona siri za aqdar. Anasema Sheikh Sharawi, Labaka min sui dhannihi birabbih, labaka min sui dhannihi birabbih, angelilia. Lau alima alabdu maqasid alaqdar, lau mja angelijua kila qadar, kila jambo lilomfika nini makusudio yake aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi angeliona rehma za Mwenyezi Mungu, angeliona rehma ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu anataka tuamini bilghaib kwamba kila anachofanya kwetu sisi ni maslaha yetu, kwa sababu arhamar rahimin. Na kwa hivyo lazima kuna jambo limetokezea, hata wenzako wamekwenda, wewe peke yako umetokezea jambo, umeharibikiwa na baskeli yako, gari yako, imebidi tena wewe uvunje safari, wenzako wamekwenda. Wanataka kujua kama wewe ungelikwenda ningelikufika nini huko kubwa. La, bora sema alhamdulillah, alhamdulillah kwa kukosa mimi safari nisiende na wao. Kwa hivyo ungelijua siri za mambo, labaka min sui dhannihi birabbi, angelilia kwa ile dhana mbaya aliyokuwa nayo juu ya Mola wake. Kwani Mwenyezi Mungu mie tunalifika hili? La, si maneno mazuri kusema. Mwenyezi Mungu amekufanya likufika hilo kwa sababu kakuepushia mengine. Kwa hivyo binadamu angejua siri za Mwenyezi Mungu kwa matokeo yanayotokezea, kwa kadar ya mambo yanayotufika, basi angelilia, kwa sababu kila linalokufika wewe kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Ikiwa baya sharihi wa khairihi wa sharrihi, kwa khairi yake au shari yake, ujue Mwenyezi Mungu ana makusudio yake, hajatufunulia yote, lakini tuamini bila shaka kwa rehema na kwa fadhila zake na kwa ridha zake na kwa ilmu yake na kwa hikma yake zake. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anatufanyia mambo yote haya. Kwa hivyo sisi tunahitajiwa tufanye nini? Tuseme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.